Huduma za vifurushi hazigharamii kila kitu. Orodha ya huduma zimeainishwa na zinamwezesha mwanachama kuzitambua kabla ya kulipia kifurushi husika. Kwa kuwa utaratibu huu haugharamii kila kitu, baadhi ya huduma pia zina muda wa kusubiri na nyingine zitamhitaji mwanachama kulipia gharama kidogo ili aweze kuzipata. Huduma za kibingwa kama upasuaji wa moyo, matibabu kwa wagonjwa wa figo pamoja na matibabu ya saratani, hizi hazipo katika vifurushi vyote vitatu. Huduma nyingine zitamhitaji mwanachama kusubiri. Kwa mfano, huduma ya kujifungua kwa njia ya upasuaji au kwa njia ya kawaida. Kwenye baadhi ya vifurushi itahitaji asubiri miaka 2, kingine mwaka mmoja. Baadhi ya huduma humhitaji mwanachama kuchangia pamoja na kusubiri. Kwa mfano, kipimo cha MRI na CT scan inamhitaji mwanachama kuvipata baada ya kusubiri kwa mwaka mmoja, lakini pia kujazia fedha kidogo ili aweze kunufaika na huduma kama hiyo. Hivyo nasisitiza ni muhimu mwanachama kujua wigo wa huduma katika kila kifurushi kabla ya kujiunga. Ikumbukwe pia kwamba huduma za vifurushi zina muda wa kusubiri, ambapo mwanachama atasubiri kwa siku 30 kabla ya kuanza kupata huduma. Siku 30 zikishatimia, mwanachama atatumia kadi yake kwa miezi 12. Mfuko kupitia watumishi wake na katika kituo cha huduma kwa wateja uko tayari kumwelimisha mwanachama kuhusu huduma atakazozipata ndani ya kila kifurushi kabla ya kumruhusu kulipia. Kwa hiyo nasisitiza kwamba mwanachama ana haki ya kujua wigo wa huduma hizo kabla ya kulipia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.